Ndiyo, tunaendelea na programu yetu ya maneno ya Mungu kwa siku ya leo tena. Ni siku nzuri ambayo Mungu ametupatia tena hii neema. Tulikuwa hapa jana na somo nzuri ambayo ilikuwa inasema KWANINI KUBAKI GEREZANI, na ilikuwa baraka sana, lakini kuna vesi moja ambayo hatukuiongelea na ni vesi ya maana zaidi. Hiyo ndio itafunga somo yetu kwa siku ya leo. Hebu acha tusome katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyo Mtakatifu sura yake ya 11 na ule mstari wake wa pili. Biblia inasema hivi: akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwana punda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni mkamlete. Tatu inasema, na mtu akiwaambia, mbona munamfanya hivi? Semeni Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Amen. Ndiyo, tulisema jana ya kwamba tulikuwa na somo ambayo iko nasema KWANINI KUBAKI GEREZANI, ama KWANINI KUBAKI KIFUNGONI, kwa sababu tulisema ya kwamba gereza ni kifungo, na kifungo ni nafasi ambapo wanatia mtu kwa ajili ya kutokutoka, wanafungia mtu. Gereza ni mahali ambapo unawekwa kwa shurti ya kutokutoka, ndiyo gereza. Na mtu akiwa gerezani, tulisema jana, hapewe shurti ya kujitoa mwenyewe. Yule mtu hana maamuzi juu ya maisha yake, anachunga maamuzi ya yule ambaye amemweka gerezani. Mtu ambaye anayekuwa gerezani hakuna kitu anaweza akafanya. Yes. Na mtu ambaye iko gerezani hawezi akajilibere peke yake, hapana, wala hawezi kujiweka huru yeye peke yake. Tukaona ya kwamba Kristo tu ndio anakuwa na uwezo ya kufungua maisha ya watu. Tuliona hiyo jambo jana, tukasema ya kwamba kila gereza, kila kifungo, kifungo ya kiroho ni Kristo tu ndio anaweza kukufungua ndani, wala wewe peke yako hauwezi weza kujifungua. Shetani anakuacha gerezani ili kwamba usikuwe na libertinage ya maisha yako. Wengine wanafungwa katika gereza ya mali, ya zambi, lakini Kristo peke yake tu ndio anakuwa na funguo ya uhuru. Tukasema jana kama kufungwa iko, make uhuru nao uko, kwa sababu Mungu aliumba vitu viwili viwili. Sasa kama Mungu aliumba kufungwa, make alitengeneza pia kufunguliwa. Na hivi vitu viwili ni vitu ambavyo vinatembea sawa sawa, vinatembea kwa pamoja. Kama kuna kufungwa, make kufunguliwa iko. Et c'est pourquoi tuliona jana katika ile kitabu cha Luka sura 4 mstari wa 18, aseme Roho wa Bwana iko juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta ili kwamba niwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Maana Kristo tu ndio na pouvoir ya kulibere maisha yako pale ambapo ilikuwa iko enferme, pale ambapo ilikuwa iko inafungwa. Ni Kristo tu ndio iko na uwezo ya kufungua maisha yako. Haleluya. Hizi habari ni wakati Yesu alitafuta ingia Yerusalemu, akaona hakuna jinsi ataingia Yerusalemu hivi hivi tu, ijapokuwa anachungwa vizuri sana. Ni kama wakati ambapo rais ama mfalme anapoingia katika mji, hiyo shauku ya watu ambao wanakuwa nayo ili kwamba wamuone. Ni vigumu sana rais aingie na miguu, kwa sababu kutakuwa watu ambao watamsonga. Ikabidi atafute kitu ambacho ataenda nacho, na akaona vema atimize agano ama unabii ambao umesemwa tangu mbele.
Tukubaliane ya kwamba hii maneno hapa ilikuwa ni maneno ya unabii ambayo ilinenwa na manabii kabla Yesu hajazaliwa. Na ukisoma kitabu hicho cha Mathayo sura 21 na mstari wa 4 hadi wa 5, Biblia inasema hivi. Acha tusome katika jina la Yesu ili kwamba tuseme vitu ambavyo tuko navyo hakika ndani ya Biblia. Haya maneno nimekuambia kwamba ni unabii, na hii unabii inasema hivi pale kwa Mathayo, haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii kusema. Kusema nini? Sikia. Mwambie binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda, naye mwana punda, mtoto wa punda. Unaelewa ya kwamba ni unabii ambao ulianza kusemwa tangu mbele ya kwamba Kristo atakuja mfalme, na kama mfalme atachungwa, lazima atafute kitu ambacho ataenda nayo. Akapenda atimize ili agano ambalo lililonenwa na wanabii. Akatuma wanafunzi wake. Unajua Kristo akilenga kitu anakuwa na objectif. Akitaka fanya kitu, Kristo afanye kitu kwa wazara, kwa kuwaza tu, hapana. Anafanya kitu na objectif fulani. Akaambia wanafunzi, mwende katika kijiji fulani, na huko mwanzo tu ya hiyo kijiji mtamkuta mwana punda anafungwa, mumfungue, mumulete. Haleluya. Afu mtakapomfungua, mtu akiwauliza kwa nini mnamfungua, mseme Bwana ana haja naye. Tutaongea hapa na itakuwa baraka sana kwako. Wanafunzi wakaenda. Wanafunzi walipofika wakakuta kweli mwanapunda anafungwa pale, wakafungua. Walipomfungua wakamleta kwa Kristo. Biblia inasema ya kwamba alipofika Kristo akapanda juu yake. Nimejiuliza swali, kwa nini Kristo atafute mwana punda ambaye hajapandwa na mtu yeyote? Ni kwa sababu Kristo yeye vitu vyake vyote ni vya kwanza. Utaelewa ya kwamba yeye ni mwana pekee wa Baba, mwana pekee. Kama mwana pekee atakuja, lazima aingie mtumbu ya Maria ambaye ni wa upekee ndani ya jamaa yao, na ndani ya ile tumbu ilikuwa ni tumbu yenye ya concevoir, kwa sababu ni Bwana wa upekee. Pia wakati ambapo atenda Yerusalemu, hatapanda punda ambayo ilizoea kupandwa, lakini atapanda kupunda ambayo ni ya mwana pekee. Haleluya! Na atakapopanda katika hiyo punda, atakuwa anahakikisha kusema ya kwamba mimi ni mwana pekee, na kama mimi ni mwana pekee, lazima nipande katika punda ambayo iko ya mwana pekee, ambayo haijapandwa na mtu yeyote. Haleluya! Sisi tu Maria alizalaka Yesu iko vierge, akaingia mtumbu ya kiupekee, na vitu vyote vya Yesu vinakuwa vya kiupekee. Ni vitu vyenye havikuwa kifotokopi. Ni vitu ambavyo hakuna mwingine aliwahi kuvifanya. Hapana, paske yeye ni Kristo wa upekee, na mtu ambaye anaishi maisha ya kiupekee hakwaki mtu wa kukopi kopi. Anapendaka wengine njoo akopi kwake, na ndio maana anasema muniige mimi, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. So lazima mkopi kwangu, hapana mimi ni kopi kwenu. Haleluya. Kristo kwa nini apande hiyo punda? Kitu ya pili ni kwa sababu hiyo punda ilikubali kufunguliwa. Haleluya. Acha nikwambie, unapojikuta na kujielewa ya kwamba unafungwa, ni hapo ndipo utatafuta ufungulivu.
Lakini kabla haujaelewa ya kwamba unaishi katika kifungo, hauwezi ukapata ufungulivu. Mtu ambaye maisha yake anataka awe libere, anapenda apate liberte, ni mtu mwenye anakuwa anakubali kwanza kama amefungwa. Kabla haujaelewa ya kwamba uko mfungwa, hauwezi ukafunguliwa na utabaki kukaa katika gereza miaka yote kwa sababu haujakubali kama umefungwa. Somo yangu inasema kwa nini kubaki gerezani? Kristo amekuja ili kwamba tufungue. So wakati ambapo hautakubali kufunguliwa naye, utaelewa ya kwamba maisha yako yote itabaki katika gereza. Bwana tusaidie. Hii punda ilipokubali kufunguliwa, Yesu alitumika nao na akafanya nao vitu vikubwa sana. Itakubariki sana hii somo. Vitu ambavyo Bwana alifanya navyo alipopanda ndani ya punda. Hey, napenda hii kitu sana. Hii punda ilipokubali kupokea Yesu, Yesu alianza kufanya vitu vya upekee na hii punda, kwa sababu Kristo ni wa upekee. Ndafika. Haleluya. Wakati punda ilipokea Yesu, tangu punda iumbwe, hakuna siku ambayo punda walipigia vigelegele. Uteleo katika Israel, punda ilikuwa ni nyama ambayo ilikuwa ya kubebeshwa mizigo. Ilikuwa ni nyama ambayo ilikuwa inateswa sana. Ilikuwa ni nyama ambayo iliishi katika mateso ya ajabu. Kwa msemo mwingine, ilikuwa inafungwa ili kwamba ifanye vitu vigumu vizito sana. Lakini Kristo akaja akafungua punda. Punda ikakubali kufunguliwa, ikakubali kupokea Yesu. Ilipopokea Yesu, Yesu akaanza kufanya vitu vikubwa pamoja nayo. Kitu ya kwanza nimesema, hakuna siku punda imeshangiliwa, lakini tokea siku Yesu aliipandia, hiyo punda ikaanza shangiliwa. Haleluya. Kitu cha pili, hakuna siku alitandikia punda kikwembe. Lakini wakati ambapo punda ilipokea Yesu na Yesu akapanda ndani, wakaanza kutandikia punda vikwembe. Ile punda ilikuwa inafungwa na haingejifungua pale, lakini sababu Yesu aliifungua, ilienda mbali na Yesu. Haleluya. Ilienda mbali na Yesu, kwa sababu Yesu akikufungua hakuachaki pale, anakupeleka popote. Haleluya. Haleluya. Ukikubali kufunguliwa na Yesu, na Yesu ukikubali kumpokea, atafanya vitu vya upekee pamoja na wewe. Atafanya vitu vya kiupekee pamoja na wewe. Haleluya. Hii punda walianza kuimbia Hosana, Hosana, si kwa sababu ya ujuzi wake ama si kwa sababu ilikuwa tu kitoto, hapana, lakini ni kwa sababu ya yule ambaye aliyepanda juu yayo. Yes, ukipokea Yesu, ukikubali Yesu afungue maisha yako, Yesu ataanza kufanya vitu vya upekee pamoja na wewe. Na kila mtu ambaye atakayekuona ataona wewe kweli unakuwa wa upekee. Hata kutembea yako inakuwa ya kiupekee, kusema yako inakuwa ya kiupekee, kuhubiri yako inakuwa ya kiupekee, kuimba kwako kunakuwa kwa upekee, hata kuomba inakuwa maombi ya kiupekee, mpaka watu wako wanajiuliza ni yule ambaye tuliona jana ama ni mwingine? Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Maisha yako itakuwa ya kiupekee unapompokea Yesu. Shetani amefunga maisha yako. Hapendi maisha yako ibakie huru. Anataka tu maisha yako iendelee kibaki katika vifungo. Na huku ndio furaha yake. Lakini Yesu anataka kufungue. Yesu akikufungua, Biblia inasema ya kwamba anasimama mlangoni akibisha. Yeyote atakayemfungulia ataingia kwake Na anapoingia kwake atakula naye. Haleluya, haleluya. Na Paulo anasema tunapompokea Yesu, ya kale yamepita, yote yanakuwa mapya. Anaongeza kusema haiko mie njo mimi naishi, lakini Kristo njo ataanza ishi ndani mwangu, kwa sababu nimempokea mtu wa kiupekee ndani mwangu. Acha Yesu afungue maisha yako. Chochote ambacho utaanza kufanya hakitakuwa tena kinatokana kwa nguvu zako, lakini ni Yesu ndio ataanza kukifanya. Hii punda ilienda mbali kwa sababu ilipokea Yesu. Ukipokea Yesu katika maisha yako, maisha yako itaanza enda mbali. Kwenye wazazi wako hawakufika, wewe utafika. Vitu ambavyo jamaa yako haikupata, wewe utavipata kwa sababu uko na mtu wa kiupekee. Vitu ambavyo wengine wameshindwa kupata, vitu ambavyo wengine wameshindwa kuweza, wewe Yesu atakuwezesha navyo, kwa sababu unatembea na mtu wa kiupekee. Haleluya, haleluya. Acha kukubali Yesu, acha kukubali Yesu afungue maisha yako. Hapana kubaki kifungoni. Bwana anaacha na maisha yako. Yesu anapenda afanye vitu vikubwa na wewe. Yesu anapenda afanye kazi kubwa na wewe. Lakini tanke ukingali unabaki katika kifungo ya dhambi, tanke ukingali unabaki katika kifungo ya shetani, maisha yako kamwe hayatatoka katika kifungo, na Yesu hatafanya vitu vikubwa na wewe. Kabla haujakubali kufunguliwa, Kristo hawezi akafanya mambo makubwa na wewe. Lakini unapokubali kufunguliwa, ni hapo ndipo Kristo ataanza kutumika na wewe mambo makubwa. Ni hapo ndipo Yesu ataanza kufanya vitu vikubwa na wewe. Haleluya. Kubali Yesu leo. Kubali kupokea Yesu leo. Kubali kuachana na dhambi leo. Kubali tu ndugu yangu kutoka katika vifungo ya shetani. Unajua kukuwa huru ni maamuzi tu. Ukiamua leo, Kristo ataacha maisha yako huru. Dhambi ambazo zinazokufunga, shetani hapendi akakuachilia kwa sababu anajua ni vitu vingapi ambayo Mungu iko natarajia kufanya na wewe. Eneo ambayo uko nayo haiko njo eneo ambayo unastahili kukaa. Yesu iko napenda kupeleke mbali, lakini tanke shetani angali na kufunga, yeye angali na kuweka kwa kale kale ka eneo. Ni kama hii punda haingilikuwa na uwezo ya kujideplace yenyewe. Haingikuwa na mamlaka ya kujideplace yenyewe, hapana. Lakini Kristo alipoifungua, Kristo alienda nayo mbali. Unapompokea Yesu, Yesu anafanya mambo makubwa pamoja na wewe. Yesu atakufikisha fasi ambapo jamaa yako haingelikufikisha. Yesu atakusaidia, atakufanyizisha miujiza ambayo hakuna mtu mwingine ambaye angeliweza kukufanyisha nayo, kwa sababu umekubali kumpokea Yesu. Ni wajibu wako leo umpokee Yesu. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Zekaria inasema, njoo nabii ambaye ameprofetize hii ujio wa Yesu. Furahini sura ya 9 na mstari wa 9. Zekaria aseme, furahini e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki na mwenye wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Nikiingia katika maisha ya ufunuo, ndaelewa ya kwamba sisi tulikuwa tunafananishwa kama punda ambao tulikuwa tunabebeshwa mizigo na ibilisi shetani.
Mizigo ambayo tulikuwa tunabebeshwa ni mizigo ya dhambi, na hakuna gisi ambapo tungelijitoa ama tujiweke huru kwa sababu ya mizigo ambayo tulikuwa tunabebeshwa. Ndiyo maana Kristo akaona vema akuje duniani ili kwamba atufungue sisi ambao tulikuwa lié na malédiction ya jamaa yetu, sisi ambao tulikuwa tunafungwa na dhambi. Kristo akaja ili kwamba sisi tulikuwa tunafananishwa kama punda tufunguliwe, ili kwamba tuwekwe huru. Haleluya! Na Kristo anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kristo tu ndio anakuwa na pumziko la kweli. Dunia haiwezi kukupumzisha. Hapana. Hauwezi ukapumzika tanki ungali mdunia, lakini ukimpokea Yesu atakufungua na atakupatia pumziko la kweli, mpaka utasema si mimi ninayeishi, lakini ni Kristo ndiye anaishi ndani mwangu. Ndio kwa maana nilipendelea tu nikwambia kwamba ndugu mpendwa, ondoka katika gereza. Gerezani haiko nafasi yako, kifungoni haiko nafasi yako. Shetani ndiye aliandaliwa gereza hiyo ili kwamba siku ya mwisho ahukumiwe yeye na majeshi lake. C'est pourquoi kunapenda atlete watu awaingize katika gereza yake ambayo ameandaliwa ili kwamba siku ya mwisho uhukumiwe wewe naye. Et pourtant que wewe haukuitwa ili kwamba uhukumiwe, lakini wewe ni mhukumu, wewe ni judge. Biblia inasema ya kwamba ni sisi tutakao hukumu ulimwengu. Haleluya! Sasa Ibilisi anapenda akupate wewe ili kwamba wewe ambao ulikuwa na identité ya kuhukumu uhukumiwe. Kristo ametupatia hiyo nguvu, uwezo ya kuhukumu tunapotoka katika gereza lake tunapotoka katika gereza la shetani, Kristo anakufanya unakuwa mhukumu. Kwa hiyo ndugu yangu, jitahidi, fanya maamuzi leo, acha umpokee Yesu Kristo, na Yesu Kristo atakuweka huru. Na hiyo uhuru ambao Kristo atakuweka ni uhuru wa milele na milele, wala hautapata tena shida, wala hautapata tena mahangaiko, wala hautasumbuka tena. Kama shetani amefunga maisha yako katika magonjwa, unapompokea Yesu, Yesu anakupatia uhuru wa uponyaji. Kama shetani amefunga maisha yako katika hali ya ukosefu, unapompokea Kristo, Kristo anapatia maisha yako utajiri. Kama shetani amefunga maisha yako katika hali ya ugonjwa, unapompokea Kristo, yale magonjwa yatatoka na Kristo anakupatia uponyaji wa milele. Mpokee Yesu leo. Yesu iko disponible kwa wale wote ambao wanaompokea. Yesu iko disponible kwa wale wote ambao wanaokubali kumpokea. Haleluya. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hapana mfungwa. Hapana. Hauna identité ya kukuwa mfungwa. Lakini ukipokea Yesu, identité yako inachange. Bwana Yesu atusaidie. Acha umpokee Yesu leo. Ninajisikia kufanya maombi pamoja na wewe kwa siku ya leo, ili kwamba utoke katika maisha ya kifungo na umpokee Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, nitakusihi funge macho yako. Funga macho yako na urudilie maombi haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninakupenda sana wewe ambaye ulinipenda wa kwanza.
Asante kwa maneno yako, asante kwa kujumbe hii ambao umeleta juu yangu, mimi ambaye nimeishi miaka mingi kifungoni. Ninajua ya kwamba shetani anafunga maisha yetu, lakini wewe unakuwa na ufungulivu wa maisha yetu. Acha nifungue na uniweke huru, nitoe katika kifungo cha dhambi na niwe huru tena. Unifanye kuwa mwana wako, lakini hapana kukuwa mtumwa wako. Ama usinifanye kuwa mtu ambaye atakayehukumiwa. Asante Yesu, asante Mwokozi. Wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Acha nifungue na uniweke huru. Shetani anapotafuta maisha yangu asinipate, kwa jina la Yesu, amen. Baba Mungu, ninaleta ndugu huyo ambaye amesikia maneno haya. Unajua ni nini ambayo inafunga maisha yake? Unajua ni kifungo gani ambayo shetani amefunga maisha yake? Kwa ajili ya uwezo wa maneno yako ninamfungua katika jina la Yesu. Acha pokee ufungulivu leo, acha pokee muujiza wa ufungulivu leo, na maisha yake ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.